Mimi naiamini timu yangu, naamini wachezaji wakina Mwamba Lusaka, wakina Chama wataenda kuonyesha kwamba jinsi gani yeye Mwamba Lusaka amerudi kwenye kikosi ya Simba na jinsi gani yeye ni mwalimu. Kama unavyoona nilimfuata pale Terminal 3 siku moja, siku wakati wanarudi kutoka walikuwa ugenini, nikamfuata nikaenda kumwambia Mwamba Lusaka umerudi kwenye Simba, naomba ukazidi kuwa mwalimu kwa wachezaji wenzako. Tunahitaji mafanikio kwenye Simba yetu, tunahitaji kumfunga mtani kwa sababu tumepoteza mara nyingi. Mwamba Lusaka ni mtu ambaye anaelewa sana na anawapenda sana mashabiki wake. Kwa hiyo pasipo na shaka niwaambie wana Simba, Simba imerudi. Yaani Kishai utanipigia simu. Utanipigia simu na nakwambia mtani anapoteza. Pasipo na shaka mtani anapoteza. Endapo nitapoteza kwa mtani 20,000 na kuhusu kama vocha. Yaani wewe nipigie simu niambie bana Nyago Tabata 20,000 yangu nitakupa, lakini Yanga yani hatoboi tarehe 1. Na wachezaji wapya na morali ya sisi mashabiki kutokana na wachezaji wetu wapya waliokuja tunavyoamini na wao wanavyojiamini. Ujue mchezaji mchezaji tu. Sio yani ukiacha na kumpamba, lakini mchezaji wa mpira ni mchezaji. Angalia timu, yani timu ya Simba sasa hizi ikishika mpira inautaka mpira, yani muda wote wanaangalia wapi kwa kupeleka mashambulizi twende tukafunge. Kupitia Kishai TV naamini watacheza na ujumbe huu unawafikia wachezaji wa Simba na pia viongozi wa Simba, ujumbe huu unawafikia viongozi wa Simba, msilale. Mashabiki wameniagiza niwaambie msilale, wanaipenda timu yao, wanawapenda viongozi. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Simba yetu, naamini tutapata mafanikio mazuri. Dalili za kushuka renki ndo hizi zinakuja. Kwa hiyo tusishushe Simba yetu, kikubwa tupambane tuweze kufika sehemu nzuri. Ubaya ubwela. Jezi za Yanga tatu 10,000. Mashabiki wa Yanga waoga hata kuvaa jezi zao. Timu yao inafanya vizuri ila wao hawavai jezi.